Karibu katika simulizi zetu ndani ya mwaka huu, na msimuliaji wako ni mimi Mwana Mwenye Hekima. Tutakuwa pamoja na hii ni simulizi mpya inayojulikana kwa jina la Malkia wa Bahari. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu tusikilize kwa pamoja. Paukwa pakawa. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kilicho pwani ya mto Zambezi, palikuwa na mtu tajiri sana aliyejulikana kwa jina la Henry. Henry alikuwa ni mtu tajiri, japokuwa utajiri wake ulileta maswali sana kwa wanakijiji, kwani hakuna aliyefahamu namna Henry alivyofanikiwa kwa mali zake. Henry alikuwa na mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Ethan. Siku moja Henry akiwa akitembea usiku huo na gari yake katika daraja moja ambalo lilipita katika mto Zambezi, jambo baya lilimtokea Henry, kwani Henry alipata ajali katika daraja lile na kisha kuangukia katika maji yale na kupoteza maisha yake. Kifo chake kilileta maswali, mshituko katikati ya wanakijiji pamoja na woga sana. Ethan ambaye wakati huo alikuwa akisoma mbali na kijiji chao, akapokea taarifa za kifo cha baba yake, na hivyo ikambidi Ethan kurudi kwa ajili ya maziko ya baba yake. Maziko hayo yalitawaliwa na maswali, hali ya hofu na mshtuko, kiasi ambacho hata Ethan alianza na kujihoji na kuuliza kulikoni. Wanakijiji walinong'onezana wakiongea kwa maneno mbalimbali. Wengi walionekana wakiongea kwa kunong'ona sana, hasa walipokuwa wakimuona Ethan, na wengine waliongea waziwazi ya kwamba kifo cha baba yake Ethan hakikuwa kifo cha kawaida. Hivyo Ethan akadhamiria kutoka moyoni mwake ya kwamba ni lazima apate majibu kwa habari ya kifo cha baba yake. Hakujua ya kwamba alijiingiza katika mtego mzito, kwani kifo cha baba yake kilikuwa kimebeba maswali mengi sana na siri kubwa ambayo haikupaswa kufukuliwa kwa wakati huo. Akiwa amejaa na shauku kubwa, akaamua kwamba lazima atafute majibu. Ethan akaanza kufuatilia mali za baba yake, lakini wakati akipekua pekua mali za baba yake, akakutana na kipande cha karatasi, kipande ambacho kilikuwa kimefunikwa na mfuko mkubwa sana wa ngozi, kikiwa na alama mbalimbali ambazo zilichorwa na maneno ambayo yalikuwa yakionekana ni ya ajabu, tofauti na lugha walioiongea. Alipojaribu kufuatilia, ndipo akagundua ile michoro. Hii ni baada ya kuona tafsiri za michoro ile ambayo ilikuwa katika lile karatasi, kwani michoro ile ilimwongelea mtu aliyejulikana kama Malkia wa Bahari. Malkia wa Bahari alijulikana kwa kipindi kile ikiwa ni kama story au hadithi ambazo wazee waliwasimulia watoto wao. Sifa alizokuwa nazo Malkia wa Bahari ni kwamba alikuwa ni mtu mwenye tamaa kubwa. Yeye alitamani kuwatumikisha watu kwa tamaa zake na watu wote wawe chini ya mkono wake wenye nguvu. Licha ya kwamba hii ilionekana ni kama hadithi kwa Ethan, lakini alihisi pengine kuna ukweli ndani yake. Akaamua achukue ile karatasi na kwenda kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni rafiki sana wa baba yake. Mama huyo alijulikana kwa jina la Isabela. Basi Ethan akaenda kwa Isabela, akamwonyesha lile karatasi lenye michoro. Isabela akashtuka sana sana, akamwambia Ethan ya kwamba Malkia wa Bahari si kitu ambacho ni hadithi peke yake, bali Malkia wa Bahari ni mtu kabisa.
na yeye amebeba hasira na kisasi kikubwa kwa kila mtu ambaye anamgeuka kwa namna moja au nyingine. Ni wazi kuwa baba yako alikuwa na mkataba, makubaliano pamoja na Malkia wa Bahari. Lakini kwa namna moja au nyingine, baba yako alitaka kujiondoa mikononi mwa Malkia wa Bahari, na hii ikamkasirisha Malkia wa Bahari na kuamua kuchukua uhai wa baba yako. Akiwa tayari amepata taarifa hizi muhimu, Ethan akaamua moyoni mwake apange safari kwa ajili ya kwenda kuonana na Malkia wa Bahari ili akamwambie ukweli na ili kujua ukweli juu ya kifo cha baba yake. Kiukweli Ethan aliwaza sana, kwani safari hii si safari kama safari nyingine. Ilimbidi atoke katika ulimwengu huu na kwenda mpaka chini ya bahari. Aliwaza sana namna ambavyo ataingia mpaka ndani chini ya bahari kwenda kuonana na Malkia wa Bahari. Hii ikamlazimu aende mpaka pwani ili kuonana na wavuvi na mabaharia ambao wangempa taarifa na habari juu ya namna ambavyo mtu huweza kuingia mpaka chini ya bahari. Mabaharia wengi walimsikiliza na kumcheka wakisema hilo jambo unalolitaka haliwezekani. Ethan alitafuta sana mpaka akakata tamaa, akaamua kukaa katika pwani mchanga wa bahari. Ndipo kibibi kimoja ambacho kilikuwa kikiuza karanga zake kwa wavuvi kilisogea kwa Ethan na kumwonjesha karanga. Ethan macho yake yakafunguka, kwani zile karanga zilimpa nguvu na akili ya kuwaza tena. Akamwangalia yule bibi na bibi akamwangalia Ethan. Kisha akamwambia, mjukuu wangu, mbona umekaa hapa? Shida ni nini? Ethan akamwambia bibi kuhusu story yake. Bibi akamwambia, jambo lako linawezekana, lakini mtafute baharia mmoja anayeitwa Captain Benjamin. Huyo pekee ndiye anaweza kukusaidia. Ethan akiwa amefurahi akatoa kiasi fulani cha pesa na kumpa yule bibi ambaye alizikataa, ila Ethan alilazimisha na kumbembeleza yule bibi akazichukua. Ethan kwa mbio na haraka kubwa akaanza kuwaulizia wavuvi wapi atampata Captain Benjamin. Wote wakatazamana, lakini baada ya muda wakanyoosha kidole kumwonyesha kibanda kimojawapo ambacho kilikuwa katika pwani ile. Ethan kwa haraka kubwa akakimbilia ndani ya kibanda kile na kujisahau kuingia pasipo kupiga hodi. Kufika ndani ya kibanda akamkuta mlevi mmoja amelala ndani ya kibanda kile, chupa tupu za bia zikiwa pembeni yake, udenda ukimtoka katika midomo yake akikoloma sana. Ethan akaangalia huku na huku, hakuona mtu mwingine zaidi ya huyo mlevi. Hii ikamwazisha Ethan na kuwaza sana, akasema pengine huyu ndiye Captain Benjamin. Hapana. Ethan akasogea akajaribu kumtikisa tikisa, lakini kwa sauti ya kilevi sana Captain Benjamin akamjibu, nini unataka? Ethan akamwambia, namtafuta Captain Benjamin. Captain Benjamin akajibu akasema, mimi ndiye Captain Benjamin. Basi Ethan kwa majuto makubwa akatoka nje ya kibanda kile na kukaa pale panapo mlango wa kibanda kile akiwaza sana kuhusu Captain Benjamin. Akatoka nje kwenda tena kwa wavuvi wale na kuambia, yule ndiyo Captain Benjamin. Wakasema yule ndiyo Captain Benjamin. Akawa amepata uhakika kuhusu Captain Benjamin, lakini swali likabaki pale pale, je, huyu Captain Benjamin anaweza kunifikisha mpaka chini ya bahari? Maswali mengi yakaja.
Akiwa katika kuwaza hivyo, akahisi kama kuna mtu amemgusa bega lake. Kugeuka nyuma kutazama, la haula, Captain Benjamin alikuwa amesimama nyuma yake. Mkononi mwake alikuwa ameshika fimbo kwa ajili ya kupiga makasia. Mkono mwingine alikuwa na chupa kubwa kabisa ya bia. Akamwambia, nimesikia unataka kwenda chini ya bahari. Sasa twende, chombo changu mimi kile pale. Akanyoosha mkono kuelekea ulipokuwa umewekwa mtumbwi wake. Kisha Captain Benjamin akageuka huku akipepesuka kuelekea katika mtumbwi wake. Akapiga hatua mbili na kisha kuanguka mchangani.